About Bongo TV.
Mahakama ya Kimataifa ya Masuala ya Uhalifu ICC imetoa hati ya kukamatwa kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin. Hiyo ni taarifa ambayo kwa sasa imeanza kugonga vichwa vya habari katika media tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba Rais Putin anatakiwa kukamatwa. Karibu sana nikufahamishe ni kitu gani ambacho kinaendelea na kwa sababu gani rais huyo ametolewa hati ya kwamba anatakiwa kukamatwa mara moja. Unafahamu kwamba ni moja kati ya rais ambaye kila taifa linamheshimu na kumpa thamani yake. Kila rais anatakiwa kuheshimiwa, lakini hizi taarifa zimegonga vichwa vya habari. Karibu sana nikufahamishe. Kama na mara yako kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, mbele yake kuna alama ya kengele, ibonyeze na hiyo ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Taarifa inasema kwamba Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imetoa hati ya kukamatwa kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin. Mahakama inadai kuwa anahusika na uhalifu wa kivita ikiwa ni pamoja na kuwahamisha watoto kutoka Ukraine kwenda Urusi kinyume na sheria. Inasema uhalifu huo ulifanyika nchini Ukraine angalau kuanzia tarehe 24 Februari 2022 wakati Urusi ilipoanzisha uvamizi wake kamili. Moscow imekanusha madai ya uhalifu wa kivita wakati wa uvamizi huo. Putin anakabiliwa na hati ya kukamatwa kwa uhalifu wa kivita wa Ukraine. Mahakama ya ICC imemshtaki Bwana Putin kwa kuhusika katika kuwafukuza watoto na inasemekana ina sababu ya kuridhisha kuamini kuwa anafanya vitendo hivyo moja kwa moja pamoja na kufanya kazi na wengine. Mahakama pia ilisema kiongozi huyo wa Urusi alishindwa kutekeleza haki yake kuwazuia wengine waliohamisha watoto. Kamishna wa haki za watoto wa Urusi Maria Lvova-Belova pia anasakwa na mahakama ya ICC. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi anasema hati ya kukamatwa hazina maana yoyote, maana maamuzi ya mahakama ya kimataifa ya jinai hayana maana yoyote kwa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kutoka kwa mtazamo wa kisheria. Maria Zakharova alisema siku ya Alhamisi wakati neno la vibali likitolewa lilipoibuka. Hii ni kwa sababu licha ya vibali, ICC haina mamlaka kuwakamata washtakiwa na inaweza kutumia mamlaka ndani ya nchi ambazo zimesainiwa kwa makubaliano yanayounda mahakama hiyo. Urusi sio mtia saini wa makubaliano hayo, kwa hivyo hakuna uwezekano wa kurejeshwa. Hiyo ni taarifa sasa ambayo nimekusomea hapa kuhusiana na mahakama ya ICC ambayo imetoa hati ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kutokana na kwamba mahakama inadai kuwa amehusika na uhalifu wa kivita ikiwa ni pamoja na kuwahamisha watoto kutoka Ukraine kwenda Urusi kinyume na sheria kuanzia tarehe 24 Februari 2022. Labda unaweza kuwa unajiuliza hii mahakama ni mahakama inahusika na kitu gani? Na ilianzishwa lini? Ni mahakama ambayo ipo nchi gani? Kimsingi ni kwamba mahakama ya kimataifa ya jinai inafahamika kama International Criminal Court ambayo kawaida hujulikana kama ICC au ICCT. Ni mahakama ya kudumu ya kuwashtaki watu kwa mauaji ya kimbira, hatia dhidi ya ubinadamu, hatia za kivita na hatia za mashambulizi. Ingawa sasa haiwezi kuwashtaki watu kwa hatia ya mashambulizi, ndiyo maana haikumshtaki Putin kwa kosa la kushambulia Ukraine. Makao makuu yapo Uholanzi. Ni tofauti na mahakama kuu ya kimataifa inayoamua ugomvi kati ya nchi na nchi kwa pande zote mbili zinazopeleka malalamiko au kesi zao. Mahakama hayo iliundwa mnamo tarehe mosi Julai mwaka 2000, tarehe ambapo mkataba wa Roma wa mahakama ya kimataifa ya jinai ulipita nguvu ya kisheria. Kufikia mwaka 2010, nchi 110 ni wanachama wa mahakama hayo na nchi nyingine 38 zimetia saini lakini hazijapitisha kisheria mkataba wa Roma. Hata hivyo, mataifa mengi ikiwemo Uchina, Uhindi, Urusi na Marekani zinazidi kuyakosa mahakama hayo na hazijajiunga nayo. Hadi mwaka 2011 mahakama imepokea malalamiko kuhusu kesi kati ya nchi 139. Hadi Machi 2011 utafiti rasmi umefunguliwa kwa kesi 6 zote katika Afrika: Uganda Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Darfur, Sudan, Kenya na Libya. Kesi 3 zilipelekwa kwa nchi ambazo ni wanachama wa ICC: Uganda, Kongo na Jamhuri ya Afrika ya Kati. 2 za Baraza la Usalama la UM, Darfur na Libya, na moja kufuatana na azimio la mshtaki mkuu wa ICC Kenya. Nafikiri mkuu umefahamu sasa hapo ICC ni mahakama ambayo inahusika na nini. Hii ni mahakama kimsingi ni kwamba inaitwa International Criminal Court. Ni mahakama ambayo inahusika na masuala ya hatia dhidi ya ubinadamu, hatia dhidi ya kivita na hatia dhidi ya mashambulizi. Ingawa kwa sasa hivi wameachana na masuala mazima ya hatia dhidi ya mashambulizi. Ndio maana nikakutolea mfano Putin alivyoishambulia Ukraine hakukuwa na kosa lolote ambalo ameshtakiwa nalo.
Sasa taarifa ni hiyo hapo kwamba Putin ametolewa hati ya kukamatwa kwa makosa ambayo ina uhalifu wa kivita pamoja na kuwahamisha watoto kutoka Ukraine kwenda Urusi. Ilikuwa ni taarifa kupitia About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe kama na mara yako ya kwanza unaungana na mimi. Alafu pia niandikia kwenye comment hiyo uniambie ushauri wako ni upi kutokana na taarifa ambayo nimekufikishia hapa. Subscribe hapo chini, alafu pia weka comment yako. Karibu sana.
About Bongo TV.